Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza ya magazeti ya siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1, tunaanza na gazeti la Mwananchi inasema ni mijadala uteuzi wa Munisi baraza la waziri, utaipata ukurasa wa 4. Lakini mabadiliko ya Rais Samia Kagame utaipata ukurasa wa 3. Lakini pia sitofahamu kwa wasichana wawili kutokea Arusha utaipata ukurasa wa 21. Gazeti lingine ni gazeti la Majira wanasema kidato cha sita kuanza mitihani ya taifa leo, utaipata ukurasa wa 4. Lakini Dkt. Samia biashara yetu ya Rwanda imekuwa, utaipata ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yasaini mkataba ya uvunaji wa gesi ya Helium utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi anasema Samia Kagame mwanga mpya wa EMC, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Nasema Makonda asaini bajeti ya maono bungeni leo, utaipata kwenye ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini vijana wajenga nyumba za gharama nafuu utaipata kwenye ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti lingine la Nipashe unasema ujuzi wa AI unavyoua nafasi za ajira nchini, utaipata kwenye ukurasa namba 5. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya wa ushirikiano, utaipata ukurasa wa 2. Lakini serikali yajenga nyumba za kwa ajili ya vijana, utaipata ukurasa wa 2 na gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Taifa Tanzania nasema Kagame azuru rasmi Tanzania baada ya miaka 7, utaipata ukurasa wa 2. Lakini nyumba 144 za bei nafuu da kabiliwa na vijana, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Mwananchi anavyokabidhiwa majukumu ya ulinzi miradi ya ukuaji, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo nakwambia Dkt. Samia ang'arisha diplomasia ya uchumi, utaipata ukurasa wa 3. Lakini dini ni nguzo muhimu ya malezi, utaipata ukurasa wa 2, asema Daktari Mwigulu. Lakini NECTA yatangaza ratiba ya mitihani ya kidato cha sita na walimu, utaipata kwenye ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema Tanzania Rwanda kibiashara zaidi, utaipata ukurasa wa 2. Serikali ya saini mkataba kuchimba gesi Helium, utaipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini Tanzania Kenya zang'ara kibiashara za EAC, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo nasema Daktari Mwinyi, serikali kuimarisha shughuli za hija za Zanzibar, utaipata kwenye ukurasa wa 2. Lakini watu 7 wafariki, 14 wajeruhiwa kwa ajali barabarani, utaipata ukurasa wa 3. Lakini asilimia 70 mizigo ya Rwanda yapitia bandari za Tanzania, Dkt. Samia, utaipata ukurasa wa 4. Gazeti la Tanzania Yetu nasema Samia Kagame kuimarisha ushirikiano nishati na miundombinu, utaipata ukurasa wa 2. Makonda azindua ofisi ya Jumikita Dodoma, utaipata ukurasa wa 3. Lakini kidato cha sita kuanza mitihani leo, utaipata kwenye ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari unasema Daktari Samia, biashara yetu Rwanda imekuwa, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Waajiriwa wapya walioajiri wapiga jeki na Waziri Ulega, utaipata kwenye ukurasa wa 3. Lakini Makonda azindua ofisi ya Jumikita Dodoma, asisitiza maudhui yenye maadili, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine la mwisho la siku ya leo unasema Tanzania Leo, anakuambia serikali kuendelea kushirikiana na taasisi za dini kuimarisha amani. Daktari Mwigulu, utaipata kwenye ukurasa wa 2. Rais wa Kenya atua Dar es Salaam leo, rais utaipata kwenye ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia afanya mazungumzo na wajumbe wa Rwanda, Utaipata kwenye ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Mtanzania Leo. Na hayo ndo magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.